Okay, tunatengeneza hapa hivi trick ya kutengeneza chupa ya maji kwa haraka zaidi. Kwanza tunabonyeza Shift A ku add image as plane. Kama hujajua namna ya ku add image as plane, angalia tutorial iliyopita namna ya kuenable hii. Utakuta imewekwa pale namna ya kuenable image as plane. Nachotaka kutengeneza ni hii chupa hapa. Hii hapa. Kama uioni unakuja kuclick hapa kwenye material preview. Kama ukiwa hapa utaona, ukiwa hapa utaona. Bonyeza moja unaenda kwenye moja, unaenda kwenye front view. Tuna scale mpaka usawa huu hapa hivi. Sasa ili tusikosee nini cha kufanya, tuna add plane. Tukisha add plane, hii hapa, then tuna subdivide. Tuna select yote, control, tuna unselect iliyoko katikati, then tuna delete vertices ziko pembeni, maana tunabakiza single vertices peke yake. Single vertices ni kama ni kadot peke yake kamoja. Au sijakaweka, mbona sioni kitu? Yeah, ipo single vertices ipo. Okay. Kwa hiyo ili kujua una select zote alafu una shift una select hiyo ya katikati ukiwa umehold hapa. Una select hii ya katikati then tuna delete za pembeni zote. Kwa hiyo hapa katikati kunakuwa kuna hii vertices moja peke yake. Kwa hiyo tunaenda kwenye front view, tuna G tunaigrab mpaka hapa mwanzo. Let's say tuna zoom, tunaangalia G X axis, tuanzie hapa G Z axis hapa. Tunaanza mchezo wa ku extrude. Kwa hiyo tuta extrude X axis labda mpaka hapa, tuna extrude Z axis mpaka hapa, G X axis hapa, extrude mpaka hapa, extrude mpaka hapa, G Z, tuna extrude downward mpaka hapa. Extrude hapa, extrude, extrude, then tuna extrude the axis. Logic hapa iliyopo hapa ni kuichora hii chupa ilivyo, ndio kinachohitajika kufanyika. Kwa hiyo kama unaweza kuwa quick unaweza kufanya. Tuna extrude mpaka hapa, alafu G mpaka maeneo haya, then G extrude, G Z axis hapa, tuna extrude downward hapa, extrude. Kwa wale wanaweza kutumia curve wanaweza wakatumia, lakini huwa siitumii sana kwa mimi, lakini haimaanishi kwamba ni mbaya kuitumia. Extrude G Z axis G mpaka hapa, na extrude pia downward, extrude. Yes, extrude hapa, extrude hapa G mpaka hapa. Extrude Z axis mpaka hapa, pia tuna extrude mpaka hapa G, then tuna extrude mpaka hapa. Naenda vizuri. Extrude X axis mpaka hapa. Extrude X Axis tena mpaka hapa, tuna extrude downward mpaka hapa, extrude. Extrude hapa, then tuna extrude hapa, G extrude. Okay, tunaweza tukaassume mpaka hapo iko tayari, kwa sababu huko ndani hatuoni pamekaa vipi. Tunaingia ndani kidogo hapa hivi. Mpaka hapa tuna assume kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo hii plane tunaweza tukai hide tu, tukabakiza hii single vertex ambayo tumeshai select hapa. Sasa kutengeneza hapa shape, unakuja kwenye hizi nini, mbona nimesahau? Okay, kuna spin, kuna modifier da. Okay, sio modifier, tunatumia hii hapa spin. Sasa ili tuwe sahihi na nini tunafanya, tunabonyeza 7 kuwa top view, then tuna click hii spin. Ukiselect namna hii inakuwa inachora, kuna kitu itakuwa inachora. Ah, no, sija select. Okay, una select then una spin kuchora namna hii. Kwa hiyo hii inakusaidia ku deal na kitu kama hicho, hii spin iliyoko hapa. Okay, kwa hiyo unaweza ukaangalia how far unaweza ukai squeeze. No. Yeah, okay, namna hiyo. Kwa hiyo je, tuangalie kwa juu top view 7, then to mouse yangu ina shida hii. Sasa hapa spin ina kitu kimoja, hii inafuata 3D cursor ilipo. Kwa hiyo hapa hivi 3D cursor imechange, kwa hiyo tunabidi tuirudishe hapa katikati. Kwa hiyo snap cursor to selected, snap cursor to selected, inarudi katikati, then hapa, then 7, then hapa ndio unaweza ukaichora kwa katikati zaidi. Kwa hiyo hii ni namba moja ambayo inaweza ikukusaidia kutengeneza hii, lakini huwa kuna modifier pia ambayo inasaidia kufanya matukio kama haya, ambayo sijui nimeisahau wapi, inaitwa curve motion. No. No. Okay, kwa leo itabidi tuishi na hii spin. Nimesahau hiyo naipata wapi. Kwa hiyo tu spin hii mpaka somewhere hapa hivi, inakuwa poa zaidi. Yeah. Kwa hiyo tukirudi hapa tukiselect hiyo na hii, then tuna bridge edge loops. Kwa hiyo moja kwa moja tumeshapata ili dumu GZ, pandisha mpaka hapa, tukismooth shader smooth. Tumeshapata dumu la namna hii hapa. So kwa kuongezea tu unaweza ukaamua uadd material kwenye hilo dumu lako, ambayo kwa kuongezea tunaweza tuka add grass, hii hapa Hii grass, alafu color yake tukaweka kama bluish hivi. Okay, so make sure una comment, una subscribe. Kwa wanaotaka darasa la animation pia karibuni, utanitafuta kwa namba zangu kwa darasa la kutengeneza character mpaka kummaliza na kumfanyia rigs. Yeah, utanitafuta kwa namba unazoziona hapo. Comment, like, subscribe. Karibuni tena mpaka wakati mwingine.